Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga katika chaneli hii na bado hujabonyeza neno subscribe, basi tuchukue wasaa huu na kukuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na tukianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, tunaendelea na uchambuzi huu. Anakwambia Mo Dewji hawachana mastaa, hasema anaitaka robo fainali katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Tunaona taarifa kubwa, anakwambia Mo Dewji hawachana mastaa, anaitaka robo fainali. Hii ni baada ya Simba kuweza kuruhusu kichapo cha goli 3 hapo jana katika uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, na ambapo tayari sasa ameonyesha kwamba nia ya dhati ya kuhitaji robo fainali, kwa maana tayari mchezo wa pili Simba anapoteza. Mchezo wa kwanza aliweza kuruhusu goli 1, lakini sasa karuhusu goli 3 kwa Mkapa. Hii ni baada ya mchezo wa jana wa Raja Casablanca dhidi ya Simba. Lakini ukurasa wa mbele nakwambia Trip E amtoki ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, ambapo tunaona taarifa kubwa nakwambia Trip E amtoki, Bangala asipotisha mazoezi Yanga, Mayele haahidi kutetema. Bangala hastopisha mazoezi Yanga, Mayele haahidi kutetema. Hii ni katika mchezo ambao unategemea kupigwa hii leo kati ya TP Mazembe pamoja na Yanga kwa upande wa kombe la shirikisho, ambapo tunaona picha kubwa kabisa ya Aziz Ki, tunamuona Mayele, tunamuona Screen Protector, lakini pia tunamuona Job hapo kwamba kwambia Trip E Mazembe atoki katika uwanja wa nyumbani. Hiyo ni katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, lakini tunaona habari nyingine kwambia Azam inataka tena, akwambia Azam inataka tena katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti nakwambia Arsenal wamerudi kibabe, ni katika ukurasa wa 20 taarifa kamili ya Arsenal kuna namna gani wameweza kurudi kibabe, ni baada ya jana kuweza kumchakaza mtu goli 4-2. Lakini pia tukiangalia katika gazeti la Wamachinga Sport anakuambia kuna taarifa kubwa kwambia kocha Yanga amtaja Faisal kukosekana kikosini. Kocha wa Yanga Profesa Nasir Nabi ametaja Faisal Salum kukosekana kikosini. Hii nimekuja ni baada ya kuweza kumpigia simu mchezaji huyu na kuongea naye kwa muda sana, na waliamini kwamba huenda akarejea kikosini kabla ya mchezo wa TP Mazembe kusudi aweze kutia nguvu, lakini bado mpaka sasa Faisal amekuwa yupo nje ya kikosi hichi cha Yanga. Hivyo Nabi ameweka wazi kwamba Faisal bado ataendelea kukosekana katika kikosi hichi cha Yanga ambacho kinaenda kufanya mchezo wa kwake wa pili katika kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe katika siku ya leo. Lakini kwambia Simba Sports Club yauliwa kikatili kwa Mkapa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Wamachinga Sport, na kwambia Simba Sports Club yauliwa kikatili kwa Mkapa. Hii ni taarifa kubwa katika gazeti hili kwamba Simba Sports Club yauliwa kikatili kwa Mkapa, yapigwa 3 na Raja Casablanca, yapigwa 3 na Raja Casablanca katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Wamachinga. Lakini pia tukimalizia na habari ya mwisho katika upande wa gazeti hili, nakwambia Yanga kummaliza Kulungu wa Lubumbashi leo, Yanga kumaliza Kunguru wa Lubumbashi leo hapo baada ya Yanga atakapokuwa akimkaribisha TP Mazembe katika uwanja wa nyumbani majira ya saa 1. Kwa hiyo anakwambia leo anaenda kumalizwa Kunguru wa Lubumbashi katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Wamachinga Sports. Lakini tukiangazia gazeti la Habari Leo michezo, wanakwambia Simba yaloa kwa Mkapa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Habari Leo michezo, wanakwambia Simba yaloa kwa Mkapa. Hii ni baada ya kupokea kichapo cha goli 3 katika uwanja wake wa nyumbani, na hii imekuwa ni kitu cha ajabu sana kwa maana Simba kuwahi poteza kwa uwanja wake wa nyumbani kwa kuruhusu goli nyingi namna hii. Aliwahi kupoteza tu mchezo, lakini kwa goli 3 bila haijawahi tokea, na jana isee Simba hawakuwa katika ubora wao, hivyo wameweza kuchakazwa goli 3. Lakini tukiangazia habari nyingine nakwambia Coastal yatakata Mkwakwani, Coastal yatakata Mkwakwani katika gazeti la Habari Leo michezo ukurasa wa mbele kabisa nakwambia Coastal yatakata Mkwakwani. Lakini gazeti lingine nakwambia Mazembe, Yanga Mazembe kazi ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo michezo, linaweka wazi kwamba leo Mazembe kazi ipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, maana kufa na kupona, atabidi mtu ajulikane nani bingwa nani sio bingwa katika mchezo wa leo, wa kombe la shirikisho, ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani. Anakuambia Mazembe Yanga kazi ipo leo, kwa sababu nao sio wazembe. Mchezo wa kwanza waliweza kufaulu kwa kushinda goli 3, huku Yanga wakipoteza katika mchezo huo. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza Kupata video zetu kila siku. Lakini nikuambie na kukumbusha, kama unarudi tena kwenye chaneli hii na bado haujabonyeza neno subscribe na bado haujafanya hivyo, tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu zikiwa zinawekwa katika chaneli hii. Lakini pia usiache kulike, lakini pia usiache kucomment, lakini pia tunakukumbusha usiache kushare video hizi kusudi ziwafikie wengi, kwa maana ndilo lengo na dhumuni letu sisi kuzifikisha taarifa kwa umati wa watu wengi. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Uncle Sultan. Mpaka next time, sina la ziada tena, nikutakie wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Uchambuzi wa michezo yote Simba na Yanga utakuwa ukipatikana hapa. Usiache kulike na kucomment. Bye bye until next time, nikutakie wakati mwema. Asanteni sana.